Ligi kuu nchini Uingereza inatarajiwa kurudi mwezi wa 6 mwaka huu baada ya kustop kutokana na kukua na kuenea kwa maambukizi ya corona duniani na ligi nyingi kustop kutokana na virusi vya corona. Ila ligi kuu nchini Uingereza itarudi mwezi Juni mwaka huu, na mchezaji kutokea Tanzania Mbwana Ali Samatta ameanza kujiandaa kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi. Ligi ambayo mpaka sasa hivi timu ya Liverpool ikiwa inaongoza ligi ikiwa na pointi zaidi ya 82 ikiwa nafasi ya kwanza, huku Manchester City ikikamata nafasi ya pili ikiwa na pointi 45, 57, Leicester City ikiwa na pointi 53, na kwa upande wa timu ya Aston Villa inayochezea Tanzania Mbwana Ali Samatta ikiwa inashika mkia nafasi ya 19 ikiwa na pointi 25, na Norwich City ikiwa nafasi ya 20 ikiwa na pointi 21. Timu ya anayochezea Mbwana Ali Samatta iko nafasi ya 19 na iko katika danger zone, sehemu ya kushuka daraja, na kila mwaka katika kila msimu timu tatu huwa zinashuka daraja, na timu ambazo ziko mkiani hapa ziko timu tatu, Bournemouth ikiwa na pointi 27 ikiwa imelingana na Watford pamoja na West Ham wote 27, Aston Villa ikiwa na pointi 25, huku Norwich City ikiwa na pointi 21 ikiwa katika hatihati ya kushuka daraja. Huku timu nne kubwa za juu kabisa Big Four kukiwa na Liverpool, Manchester City, Leicester City, Chelsea wakiwa nafasi hizo nne, wakati nafasi ya tano akiwa Manchester United. Na kwa upande wa klabu ya Arsenal, moja kati ya vigogo kabisa ambao wamekaa katika top 4 kwa miaka mingi, ikiwa nafasi ya 9. Tottenham Hotspur ikiwa na kocha mpya Jose Mourinho iko nafasi ya 8 ikiwa na pointi 41. Timu ya Aston Villa inahitaji kushinda mechi zake zilizobaki ili kujiondoa katika ile hatihati ya kushuka daraja na kupanda juu angalau mpaka kwenye nafasi ya 12 au 14 itakuwa imejiwekea nafasi ya kuendelea kubaki katika ligi kuu, lakini nafasi iliyopo nafasi ya 19 iko katika hali hatari, na ikibakia hivi basi mpaka mwisho wa msimu timu itashuka daraja na hatutakuwa tena na Mtanzania ambaye anacheza katika ligi kubwa duniani, na itashuka mpaka daraja la kwanza ambako itapigania kule tena kurudi ligi kuu. Na kule daraja la kwanza kuna timu ambazo ziko vizuri zinajipanga kila mwaka, ukirudi chini kurudi juu sio rahisi, inaweza kuchukua hata miaka mitatu minne kurudi tena ligi kuu.